Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Tukiendelea na mfululizo tena wa kughururika mwanadamu kwa baadhi ya mambo ya kidunia, leo tupo katika sharaf, utukufu. Sharaf ni utukufu. Kuna watu hujiona wao watukufu. Kad yajabu almar'u bisharafihi, hufika mahala mtu akastaajabishwa kwa utukufu wake akaghururika. Wayaghtaru binasabihi, na akadanganyika kwa nasabu yake, wa aslihi, na asli yake. Fayaqudu an iktisabi almaali, basi anaketi anaacha kwenda kuchuma mambo matukufu kwa kujipeleka juu ya utukufu ule wa nasabu aliokuwa nayo. Yani hataki tena kufanya jambo hata la kusoma mfano kwa sababu yeye tayari ni mtu mwenye nasabu iliyokuwa sharifu, anakwenda kusoma kwa ajili ya nini? Ndugu zangu, katika eneo hili, kabla sijamaliza kipande hiki, ni kwamba ile sharaf, kuna watu hujiona kwamba wamezaliwa katika koo za kisharifu, wengine wanajiona kwamba asili zao zimetokana na zile kabila zilizokuwa tukufu, ambazo kabila hizi zinatukuzwa katika maeneo yao, na usharafu huu unapewa nafasi kubwa kwa wale ambao sio masharifu. Sasa hufika mahala kwamba hawa wenye nafasi hizi kwanza wakadanganyika nazo, wengine wakabweteka hata kwenda kusoma hawasomi, kwa sababu tayari automatic tilqaiyan, moja kwa moja kwamba wao zinawabeba zile nasabu zao. Lakini na wengine pia wakatakaas, wakafanya uvivu hata kufanya ibada. Lakini yako maneno ambayo huzungumzwa na wana wazuoni, maneno mashuhuri kweli kweli, kwamba aljannatu liman ataa Allah walau kana abdan habashia, pepo ni kwa yule mwenye kumtii Mwenyezi Mungu hata kama atakuwa ni mtwana wa Kihabeshi, hana thamani. Wannaru liman asa Allah walau kana sharifan qurashiyan, na moto ni kwa yule mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu hata kama atakuwa ni mtukufu wa Kikureishi, kabila yake Mtume Muhammad, lakini ni wa motoni, ilhali tu mtu huyu anaishi kwenye maasi, kwenye mambo ya hovyo. Kwa hiyo nasabu haina mpango wowote katika kumuasi Mwenyezi Mungu, bali ule udhalili na ile nasabu iliyokuwa hasisi ya chini ina utukufu madamu tu mwenye nasabu hiyo anamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna akramakum inda Allahi atqakum, anasema Mwenyezi Mungu, hakika ya mtukufu wenu mbele ya Allah ni yule mchaji Mungu. Lakini wayadhufu an talabi alkamalati, ananyongea katika kutafuta mambo ya kumkamilisha. Fayutfiu bihi amala, alafu anaivunja ile kazi yake ambayo anaifanya, anaizembea, hafanyi juhudi kwa sababu ya kwamba yeye ni sharifu. Allah tunusuru na Allah waongoze shurafauna wale masharifu wetu. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.